Unahisi nini kabisa chama cha Democratic kilikosea, ama kuna vitu havikukaa sawa katika kampeni ama katika mfumo mzima wa kutathmini uchaguzi ambavyo pengine wakivibadilisha kwa uchaguzi ujao 2028 wanaweza kupata nafasi ya kurudi tena madarakani? Nikirudi kwako Bwana Amini hapo, unahisi kitu gani ambacho wanahitajika kukiweka sawa ambacho pengine walikikosea?
Jambo la kwanza kwa kujibu suala lako hili, nini kilitokea kwa chama cha Democrat? La kwanza, Joe Biden alipochukua nafasi ya kusema kwamba ataendelea kugombania chama kama mgombea wa chama cha Democrat, na baadaye la kwanza lililofanya vile katika mahojiano au interview ya kwanza kabisa baina yake ya Donald Trump, kulitokea kasoro pale kama mgombea, ambazo hizo ndizo zilizoleta changamoto kwa chama cha Democrat na leadership ya chama cha Democrat, caucus zao kusema kwamba hapa hatuwezi kushinda. Performance ya hiyo ila kwanza kabisa ya mgombea. Ndio maana wakachukua fursa chama cha Democrat na kushindikiza kwamba Donald Trump akae na Joe Biden akae pembeni ili apatikane mgombea mwingine. La pili, katika utaratibu ule kipindi kilikuwa ni kifupi. Kulikuwa kufanyike primary. Joe Biden alikuwa akae pembeni kabla. Hilo la kwanza. Angekaa pembeni kabla, akapatikana, ikafanyika primary katika chama cha Republican, chama cha Democrat kikatoa mgombania mwingine. Lakini kumpitisha huyu Kamala Harris katika kipindi kifupi kimeleta utata wa chama cha Democrat kuweza kuelekea katika ushindi katika uchaguzi huu.